Nikamtengenezea nyumba na nikampatia shopping.
Eh.
Akaniuliza, "Wewe ni nani?"
Eh.
Nikamwambia mimi ni Rita, jina yangu ya nyumbani ni Rita Nyara Louis Kokola.
Eh. Ni Rita, eh. Eh, eh.
Nikamwambia, akaniambia, "Umeona ukuje kwangu mimi ambaye nimewachwa, niko peke yangu hapa, hakuna mtu ananiona, na ukaona mtoto wangu ukuje unione."
Eh. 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 Mjane. Eh. Mm.
Akanishika mkono akaniambia, "Naomba Mungu."
Yes.
Akaniambia, "Mungu mpatie chenye amekosa, mpatie chenye amekosa."
Mm. Eh. Hizo yani, wacha nikwambie Christine, hizo yani ni baraka wewe.
You know what happened? Saa hiyo niko na mtoto wa 8 months msichana ambaye watu hata watu, nakumbuka nikienda kuzaa nikipata huyu msichana wangu, mama moja alinipigia simu.
Zinamiminika tu. Mm. Yes. Mm. Eh. Eh.
Kaniambia, "Christine, umezaa nini?"
Eh.
Kaambia msichana.
Eh.
Alicheka literally.
Ah ah.
I'm like, "Kwa nini? Kwani wewe wasichana ndio unapenda?"
Kwa nini?
Sasa hiyo watu wa nyumbani unawajua tu.
Ah. Lakini watu wa nyumbani wao wana maneno, watu wa nyumbani lakini ah.
Najua wananisikiza. Waliongea vibaya.
Eh, ai.
8 months kwa kutoka ninth month nimemiss nini monthly period yangu.
Ah, eh. Eh, yako eh.
You know nilishika mimba na 9 months.
Na.
Na huyu ni 8 months only. Na hata ikasemekana nitoe, nikakataa kutoa. Na kumbe mwenye natoa ni kijana. Hebu sikia Cynthy Cynthy. Baada ya huyu mama kuniombea. Okay, what am I saying?
Eh, eh, eh.
Kuna venye mtu ambaye mtu anaweza kukuombea na roho yake yote na Mungu anasikia hiyo maombi.
Ai. Jamani, kweli. Mm.
So wenye wanakaa, unakaa tu hauna hata chochote unaweza kusaidia naye mtu.
Mm. Yaani eh.
Enda huyu mama ambaye hajiwezi, hana mtoto, hajiwezi, enda mfagilie, mfanyie kitu.
Eh, kabisa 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 kweli. Mm. Fagilie kweli kweli.
Maombi yake haitaenda through bure bila kukusaidia.
Mm, lazima itakusaidia.
Mungu lazima itaenda through na Mungu akusaidie kupitia hiyo.
Asaidie. Lakini kuna watu, Christine, pia wana midomo michafu sana huko nje, eh? Wanaweza kukudiscourage sana, sio? Watu wako.
Discouragement, ukiangalia kama kuna hii leo ndio nilikuwa nafikiria Cynthy, nimesaidia watu sana, alafu wengine wanakuja wanakugeukia, wengine wanakusema vibaya.
Mm. Mm. Eh. Sana kweli. Hata wanakusema vibaya.
Alafu nakumbuka ile msemo nyinyi Waswahili mnasema, "Tenda wema enda zako," because ukiangalia chenye unataka mtu amekufanyia na umemsaidia Cynthy, hautaamini.
Jamani, eh. Mm, mm. Eh, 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 yes. Hautaamini, eh?
Sasa ni kama utakataa kusaidia.
Ai.
So we were sharing with someone hapo tu kwa meeting mahali tulikuwa.
Ah, eh.
Huyu mama ananiambia, "Christine, mimi hata mtu ananiambia mara mtoto wangu ni mgonjwa, mara sitamsaidia.
Ai, eh. Mm. Nini mara nini, eh?
Mahali imenifikia, mahali nimefikia sitamsaidia."
Sitamsaidia maanake amevunjika moyo. Wacha hivi, wacha ikae hivyo, eh.
Na mimi nikamwambia, mimi naye yangu ni moja.
Mm. Mhm.
Ukuje hata kama niko na uwezo. You never know situations.
Mhm.
Kuna wakati uko mzuri na wakati uko down.
Ya, kweli. Kuna wakati pia uko down. Mm.
Lakini hata akipata niko mzuri, atake pesa nimpatie eti atanirudishia, nitamwambia hapana.
Eh. Eh, eh.
What I'll do, I'll give you 2003 or 5.
Sina. Mm. Eh.
Enda ujisaidie na lakini usinirudishie.
Nirudishie, sitaki.
Because si maneno ya kurudishia.
Eh. Inaenda inafanywa mambo mengine.
Mtu unamjua Cynthia anakuja kwako kama unamjua vizuri.
Mm. Hapana. Namjua, eh, kweli nakuelewa. Eh?
Hadi unashindwa kujua the right people ni wagani.
Mm. Ni wagani na the wrong people ni wagani? Maanake wote wanakuja wakiwa na smile.
Na kuna mwingine atakuja kama analia analia.
Eh? Mm. Na unashangaa ni machozi ya ukweli ama ni machozi ya simba? Eh.
Munisamee, si kwa ubaya. Huyu mama aliniambia yeye hata saidii kabisa.
Eh. Wewe unakuja unalia ama unacheka, shauri yako. Eh.
Anakwambia hata mimi niko na shida zangu.
Na shida zangu tena ni nyingi, eh.
Even though kimungu sasa now kimungu me being mtu ambaye anajua kama 18, kuna Biblia verse Luke 18 verse 27 inasema, "Whatever is impossible for a man is possible with God."
Mm. Mm. Eh. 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 Mm. Possible for God, yeah.
So through that if you go utajua vitu za Mungu ama neno la Mungu inakuweka inakurudisha chini, utasema tu watu wa Mungu umsaidie.
Mm. Yeah. Mungu, eh. Mm. Yaani tenda wema nenda zako vile umesema.
Wewe wacha hivyo Cynthy.
Mm. Mhm.
Sina kulishanga chokora every Saturday. Hii si family.
Eh. Au na mpaka leo unafanya hivyo every Saturday.
Yes.
Kwa hivyo hata kesho pia.
Yes, hata kesho kuja utapata wanakula.
Kesho kuna program. Eh. Ni wapi, pale kwako ama unaenda?
Hapo kwangu pale job yangu kuna hoteli wao wanapika.
Eh. Job yako, eh.
Imagine mtu anatoka tu nde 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 hadi hapo kuambia chokora wangu ati mama yenyu anapewanga pesa mingi sana na Facebook na watu wa Facebook kwa sababu yenye nawapatieni chakula.
Eh. Na si chokora. Eh. Eh. Ah, na nani? Eh. Kwa sababu yenu. Eh, ai, honestly, eh.
I'm like, what? Like seriously?
Ah, hapana.
Unajua nikakasirika, nikawanyima chakula kama 3 weeks.
Mm. Eh. Saturday saa 3 hivi, eh, eh.
Lakini ndani yangu nikiona ngoja kitu tu kikifanyika, I'm like, wololo, ile kitu nafanya ndio nisiapatia watu wangu chakula ndio sababu hii kitu inafanyikana hivyo.
Bado hauna amani. Eh. Eh, eh, eh. Eh, mm. Inafanyika, eh, ndio mambo yangu hayaendi vizuri kweli. Mm.
Yani I'm into that, imeingia kwa system yangu.
Mm, naelewa, naelewa.
Sasa ukiangalia hivyo pia utasema utashangaa na watu.
Mm. Mm. Unapuuza. I think the best thing ni kupuuza watu. Maanake binadamu hawachi kuzungumza. Mm.
Utende wema uende zako.
Ende zako, ehe.
Juu ukiangalia wakurudishie, hakuna sente watakurudishia.
Hakuna.
Juu sasa itakuwa imenini, imezidi.
Ehe. Yes. Imezidi, yes.
Lakini kunaye Mungu juu Cynthy Cynthy.
Mhm. Yes, yes.
But after hizo zote After 20 years, nimekaa 20 years bila kusoma.
Mm. Eh. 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 Eh.
Nikarudi nikafanya Ngubaru. Ngubaru ni shule ya wazee.
Eh. Eh. Wazee naam.
Nikafanya form 1, form 2, form 3, form 4.
Mpaka form 4. Ehe.
Sikupata vizuri.
Yes.
Hiyo nasema polepole, nilipata D plus.
Eh. Eh, umejaribu, umejaribu.
Ndugu yangu wewe. Kuna wengine wanapata hii na wamefanya hiyo miaka yote.
Wamesoma kuanzia alitoka 2 plus 8.
Lakini nilifanya hiyo na 2 years.
Hiyo program naijua, na pia wewe sasa umekuwa mama, uko na mashughuli mingi.
Nikafanya hiyo system program yote. Sasa
Kwa hivyo kukaa na
but sikuchoka Cynthia, nilirudi kwa shule, nika bridge, nikapata vizuri, nika join USA University na nikafanya business management.
ehe. Ehe. Ah, aha. Management. Oh, kwa hivyo sasa uko na degree in business management.
Cynthia, kunaye Mungu juu bana.
Eh. Wacha tupumzike. Christine Otieno. Ana story nyingi sana Christine Otieno huyo. Nikisema nampatia nafasi, hatutakupatia nafasi msikilizaji ya kuuliza maswali, na pia at the same time nataka azungumzie hichi kibao chake na Rose Muhando. Lakini baada ya kupumzika kidogo, baada ya kupumzika kidogo tukirejea uzungumze hichi kibao na Rose Muhando, alafu pia msikilizaji akuulize maswali mawili matatu, lakini congratulations sana, pongezi.
Oh. Sawa.
Umetoka mbali Christine, umetoka mbali.
Na bado naenda mbali Cynthia.
Na bado unaenda mbali. Hayo mateso, wengi wakipitia mateso kama hayo wana give up. Kusema tu ule ukweli, binadamu wengi hawana ile mioyo ya kustahimili shida kama hizo.
Na especially wenye unawatendea vizuri Cynthia.
Vizuri. Ndio utakudisappoint.
Ati umechukua maybe with light note and with a lot of respect. Ati relative, wacha nimsaidie, nimfanyie hivi.
Relative. Ndugu yangu ananitesa, ananifanya house girl kwake.
Kitu utasikia kesho.
Oh, mimi ndio ni house boy, ndio nalima shamba. Oh, kwa hivyo ulikuwa umekuja kwangu ukae tu.
Sasa mimi mtu wa jua kali.
Ule bure.
Unasema eti Cynthia amekuja. Cynthia ameniletea rafiki yake ama mtoto wa dada yake. Christine, kama kuna nafasi niwekee mtu hapa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Baadaye. Sasa mimi afadhali na siku wabaya. Niandike mtu ambaye simjui.
Jui ehe.
Na wale watu wa Jokowarwa, unajua Jokowarwa ni nani?
Na
Wale wakole wako waolokole.
wao lokole.
Mungu anisamee na siku wabaya.